Nilitamani sana nije kuwa mwana mahesabu noma sana. Niliamua kwamba mimi nitaifanya kamari kwa moyo wangu wote, na nilitweet hicho kitu. Betting ni kama pool table tu. Uwezo pia unachangia kuamua matokeo. Ukiwa una shida, ukijiexpose ni rahisi kusaidiwa. Nilikumbwa na vitu vizito sana ambavyo sijawahi kuviendo. Ndo for the first time mimi na experience depression. Sativa nimejuana naye 2006. Cheka tu kawaida ili ubakize kicheko cha kucheka siku ya maumivu. Mimi na Sativa tunapitia vitu mobu sana. Usitamani mwenzio anavyokuwa on top. Tulikuja da kutafuta maisha alafu yakatushinda tukadisappear. Dakika ya 4 goli la kwanza linafungwa alafu first half umecheza under 1.5. Sijajua kama ilitakiwa ninunue gari ndo nishinde yale mamilioni au vipi. Nakumbuka form 4 mama alisafiri kutoka, by that time alikuwa yuko Mtwara. Alisafiri kutoka kule mpaka home Mbeya pale. Alikuja alilia machozi sana.
Da.
Yaani ambaye alimwacha na aliyemkuta ni watu wawili tofauti, na muda huo alikuwa ameanzia shuleni. Shuleni kakuta masuala ya school fees zote nimepita nazo.
Michapa.
Yeah, alafu pia home pia kesi nyingi, labda leo pia unapelekwa zile, unajua ile unadakwa na 110 mtaani kisa umekaa sehemu fulani ambazo, kwa sababu mimi nilikuwepo ni kijana ambaye ana umri mdogo ila anashinda na jamaa ambao ni wakubwa.
Yeah, sure. Okay.
Yeah, so mabro wengi sana mimi pale Mbeya wananijua.
Bana, hii ni BehindZeVibe, karibu kwenye BehindZeVibe, na siku hii ya leo tuko na fundi kabisa Taivina, umemsikia, na sisi tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kujua mambo mengi sana ambayo yanahusu ubashiri, muziki na mambo mengine mengi sana. Kama hujajua, huyu ni moja ya tipster maarufu sana, lakini pia ni moja ya jamaa ambaye watu wanaamini mikeka yake akitoa lazima vitu viwe kweli kweli. Speaking kuhusu kuingia kwenye swala la ukamalia, kwa sababu miaka kadhaa nyuma huko kama ulivyosema, ulikuwa una vitu vingine ambavyo vinakufanya hata wazazi wasione kama una future nini. Safari yako ya kuingia kwenye ukamalia au kuingia kwenye mambo ya kubashiri ilikuwaje?
Kubashiri ilikuwa 2014 baada ya NECTA form 4. Sasa unajua sisi tulivyozoea kuishi hizi familia ambazo hatuja, yani kuna zile familia ambazo toka mtu anaanza darasa la kwanza mpaka anafika sekondari labda hajawahi kufanya vile vibarua vya hapa na pale, unanipata vitu kama hizo. So mimi ni mmoja kati ya vijana, kijana ambaye yuko kwenye kundi la hao vijana. Kwa hiyo nilivyomaliza olevo nilikuwa na, yani sipati tena zile hela ambazo wazazi ile wananipa kama hivyo, nimetoka kukwambia kwamba school fees nini unapita nazo. Kwa hiyo nikaona option ya kupata hela hapa inakuwaje. Nilikuwa na mwanangu mmoja, by the way, namtafuta mpaka leo sijawahi kumpata, anaitwa Ben. Alikuwaga na saluni yake pale ambayo alifunguliwa na dada yake pale, kuna sehemu Isanga panaitwa Sokodogo. Yeah, so pale ilikuwa ukienda pale unanikuta mimi nanyoa pale, lakini pia hela nitakayoipata baada ya kunyoa ni kwenye betting. So nilianza betting pale mwaka ule. Ila kipindi kile sasa nilikuwa naanza kama mabigina wa saizi, yani ile unaweka leo jelo kesho buku, na vipigo vilikuwa ni vingi, sio siri.
Kwa sababu bado huna exposure hiyo.
Yeah, vipigo vilikuwa vingi, na baadaye ujue mi betting nimekuja kuifanya ni full time almost kama 3 years now.
Okay.
Yeah, lakini kwa kipindi cha nyuma siwezi kusema kama nilikuwepo naifanya kama ninavyofanya saizi. Ujue saizi naifanya 100% na kwa moyo wote kabisa.
Kwa lugha nyepesi saizi ndo inaendesha maisha yako.
100%.
Da, noma sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya sasa uamue kuingia kwenye hii tasnia rasmi? Kwa sababu miaka hiyo kadhaa nyuma ulikuwa unafanya tu kama watu wengine ambao wanafanya, unabeti ukijisikia, ukiamua unaacha. Kuna kitu chochote ambacho labda kilikuinfluence au kuna situation yoyote ambayo Sativa.
Sativa.
Kwa uchache kidogo labda ilikuwaje hadi ukaamua kuingia serious kwenye betting, kuifanya kuwa serious kabisa?
Sativa. Yule si ashai kukaaga Bongo, alafu akashift akawa yuko Zambia.
Yeah, sure. Sure.
Ujue mi Sativa nimejuana naye 2006.
Do.
2006 pale Mwenge Shule ya msingi pale uwanjani. Kipindi hicho kulikuwa kuna mashindano ya Master Cup. Yeah, so baada ya pale tukawa washikaji wa mtaani, ile mnakutana tu kwenye mpira, alafu tukapoteana mazima. Tukaja kukutana mtandaoni. Tulivyokutana mtandaoni, I say, yani chemistry ikawa kubwa, tunawasiliana many times, moja mbili tatu. Sasa yeye alikuwepo yuko nje, ambapo kipindi kile nadhani alikuwepo amefocus na kazi yake Zambia. Alikuwa ni mtu naweza nikasema alikuwepo ana kiduka fulani ambacho anakiendesha, lakini hela ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo by that time na mimi nipo huku, nilikuwa niko Mwanza, maisha yakuwa poa sana, alikuwa vibaya kwangu na kwake. Kwa hiyo sasa mama Taivina ilikuwaga sometime unampigia simu kwamba mama, leo niko vibaya, anakutumia 20,000, 30,000. So ile pale inabidi uwasiliane na nimcheki mwanangu kwamba oi, kama uko vibaya kuna 15,000 hapa.
Tunafanyaje?
Ananiambia hiyo 15,000 na hiyo 15,000 nyingine, cheza odi mbili, nipe 60,000, nipe 60,000, alafu nicheze odds kama tatu hivi au nne.
Du.
Sasa kipindi kile alikuwepo ni mtu wa kucheza draw sana, draw alafu na NBC ni mnoma sana.
Okay. Kwenye upande huo
Yeah. Kwa hiyo kipindi kile sio yeye wala sio mimi ambaye tumeamua kwamba tufanye eti betting mazima, hapana. Kwa hiyo yeye akawa ananiambia kwamba oi, unajua kipindi hiki kifupi hiki, japo winning ni za kutafuta kwa shida, lakini ukipiga kimahesabu kuliko harakati ninayoifanya huku betting ndo imenilea. Namwambia mimi mwenyewe huku natafuta harakati ya kufanya, lakini mpaka saizi naona kama hizo mia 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 mbili ambazo tunaishi ndo zinatulea. Akaja kuniambia tutakaa tuongee vizuri, kama vipi tutafute mtaji,
mfanye serious sasa, mfanye kama biashara, mwekeze.
tufanye serious, yeah. Sasa kipengele mi sikawa siafiki hilo jambo, kipengele mtaji tunatoa wapi?
Okay.
Kwa sababu kama ni biashara yake mwenyewe ni ndogo, hajapata huo mtaji wa kufanya ile biashara. Sisi kuingia kwenye betting, alafu sasa sio yeye wala mimi, hatuna makazi kabisa hapa Dar es Salaam.
Kwenye betting. Do.
Yaani tulikuja Dar kutafuta maisha, alafu yakatushinda tukadisappear.
Kwa kipindi hicho mnawasiliana ni kwamba yeye yuko Zambia, wewe uko Mwanza.
Yeye yuko Zambia, mimi niko Mwanza.
Okay.
Yeah, lakini target ilikuwa ni kivyovyote lazima tuje turudi hapa, kwa sababu before kulikuwa na mageto yetu ambapo baadaye tulivyokuja kuwa broke yalisafishwa kila kitu.
Du.
Yeah, tukaenda kuanza upya mbele.
Bana, hapo hapo umenifanya sasa nirudi nyuma kidogo. Inamaanisha kabla ya kwenda Mwanza ulishakuja Dar ukapambana ukahustle, lakini mambo yakawa hajakaa vizuri kwa.
Yeah, mimi nilikuja 2015.
Na kipindi ambacho upo Dar ni kipindi ambacho pia ulikuwa uko na Sativa.
Yeah, ila hapana.
Ulikuwa mwenyewe.
Yaani yeye Sativa alikuwepo huko na harakati zake kabisa, alikuwa anauza AirPods.
Okay.
Sasa sio kwa kipindi kile, kwa kipindi kile alikuwepo amekuja kwa ajili ya kucheki familia nini. Naongelea hiyo miaka 2015.
Okay.
Ila 2017, 18 hizi alikuwepo anadili na mambo ya AirPod pale Makumbusho, alikuwa anauza AirPod. So ndo maana imekuwa rahisi pia mimi kumsikiliza yeye kwa sababu yeye ameanza sayansi ya mtaani before mimi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hata kumwamini kwamba oi, twende kutafuta kwenye hiki.
Kwa ukaenda Mwanza, baadaye ukarudi sasa serious.
Yes, sasa mimi alivyokuwa amenicheki kipindi kile, alikuwepo ameniambia kwamba inatakiwa upiganishe upate nauli tu ya kutoa pale tauni na chumba, basi mengine yote yatajulikana mbele kwa mbele. So mimi nilikuja baada, sister yangu alikuwa amenitafutia chumba sehemu moja. By the way, ngoja niwataje niwarushe, shout out kwao. Nilifikia sehemu moja inaitwa Tuangoma. Ya, Tuangoma, kile chumba kilikuwa ni 40,000 nyuma ya baa kwa sister yangu mmoja anaitwa Zebra.
Da.
Yeah, alafu kulikuwa pia kuna wakala anaitwa Bakari. Kwa hiyo kile ni kijiwe kikubwa pale Tuangoma, ukienda pale nadhani wao wameshuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Yaani 2023 mwezi wa 10 tarehe 3 nilienda kusafisha chumba pale, nikapita na godoro langu, sina begi wala nini.
Nikaanza pale pale, mimi nilisema ninachokihitaji ni nilale sehemu yenye umeme tu.
Bas.
Yeah. Yaani kuhusu masuala ya msosi sio issue. Nilale sehemu haiumizi chini, umeme upo, kila kitu kita flow.
At that time unakuja na mindset ya kwamba sasa mimi naenda kuwa mkamalia.
Yeah,
Kwa sababu kitu ambacho kinakuleta unajua kabisa.
ndo of course alitoa hiyo idea kwa sababu mimi nilikuwepo kipindi hicho na deal na masuala ya, nilikuwa nauza midundo Upwork.
Okay.
Yeah. Upwork ile jukwaa la kuuza nini ujuzi wanasema, yeye nilikuwa nauza midundo yangu kule.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu akaniambia huko kwenye midundo utachelewa sana kwa sababu inapita hata mwezi hujapata gigi, alafu gigi yenyewe unakuja kupata ni ya $7, $8.
Anatakiwa ule ulipe kodi, ununue umeme, upendeze, ufanyaje, mshikasema.
Yeah. Hamna hata swala la kulipa kodi. Kipindi hicho mimi nilikuwa nalala kwa jamaa mmoja hivi kule Mwanza, aliniokota by the way.
Du.
Yeah, aliniokota akawa ananilea tu kama mwanae.
Unataka uniambie kwamba kipindi ambacho uko Mwanza, ulienda Mwanza ukiwa hauna direction au ilikuwaje hadi ukisema alikuokota labda kwa uchache kidogo?
Yeah. Yeah. Yaani sijajua lakini no, ngoja ni skip. Kuna mwanangu nahisi mwanangu utakuwa unaiona hii hapa, hii podcast utakuwa unaiona. Mwanangu ni wewe ambaye ulinisababishia yote yale ambayo yalikuwa yametokea, lakini pia ni wewe ambaye umemake kila kitu hiki ambacho kimetokea saizi. So shout out kwako pia, lakini sitamani pia uje kufanya kwa watu wengine. Mimi nilienda Mwanza, niliitwa na mwanangu kabisa ambaye nilikuwa nawasiliana.
Okay.
So akaniambia kwamba uje, kuna harakati ambayo itakuwepo fresh huku. Yeye kumbe mimi alikuwepo anajua nina hela hata ya kujikimu.
Ah.
Yeah. Wakati sina hata mia mbovu. Nimeenda kule nimekuta yeye mwenyewe naye ana maisha mabovu mno.
Ndio ile mgeni njoo mwenyeji nipone.
Mno mno sana. Yaani nikasema sasa hapa tunaishi vipi? Lakini kibaya zaidi sijawahi jua mpaka leo aliniitia nini, kwa sababu hata hiyo kazi yani sikuipata.
Au hakuna.
Imagine ananiambia kesho ndo uje sasa utume application kwenye hiyo kazi niliyokuitia. So nikawa nashangaa bro, yani umeniambia bosi yuko tayari hata kunitumia nauli mimi nije kazini, alafu nimefika nakwambia kwamba twende kazini, wananiambia application.
Tena application.
Tunafika okay, poa, nakuja na application, nikaandaa CV yangu fresh. Nimefika pale ofisini kwao, jamaa ananiambia njoo jifanye kama mimi hatujuani hivi.
Du.
Yeah, anaingia pale na naambia nipeleke wapi? Naambiwa reception pale, jamaa mwenyewe ananielekeza. Naenda reception, wananiambia hawataki mfanyakazi yoyote.
Hawahitaji kwa wakati huo.
Yeah, so sijawahi juaga mpaka leo mwanangu uliniitia nini.
Haujawahi
Yeah, so baada ya pale, oi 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 oi.
yeah. Alipitia hasira.
Of course sio hasira, lakini nilikumbwa na vitu vizito sana ambavyo sijawahi kuviendo.
Da.
Ndo for the first time mimi na experience depression. Yeah, so pale kama ulivyo wewe unajua, nadhani mi ni mtu wa midundo sana, miziki, michano sana.
Sahihi. Sure.
Sasa back in the days kipindi hicho tulikuwa tumeshafanya ngoma ambazo zishaondoka kwa pale Mbeya. Hawa wakina mabro ambao walikuwepo wanatusapoti kama wakina Mbeya Boy Chuma, yeah, wakina Brother Jam Master pale, yeah, wapo wakina Brother Gachi B, yeah, wakina Zaxi.
The boy. Okay. Kina Gacho, kina Zaxi.
Ingawa Zaxi kwangu mimi nilikuwa sijawahi gumiana naye kwa sababu ilikuwepo mitaa tofauti, ila Brother Selementali pia.
Okay.
Yeah, so wakati niko Mwanza pale na nakutana na hiyo scenario, kuna duka moja hivi nilikuwa naenda kununua mikate kwa sababu chakula ilikuwa changamoto.
Da, inabidi
Yeah, so jamaa yeye anaenda kazini kama kawa, lakini mimi pale sina ndugu yoyote. Yani ndo nimefika pale sina ndugu, sina direction, yani nauli yenyewe kwanza nilibaki nayo jelo toka nimetoka Arusha, maana nilienda pale kutokea Arusha.
du tokea Arusha.
Yeah, nimefika pale hiyo jelo yenyewe ilitakiwa nipande daladala, afu imagine ile daladala ilinipitilizisha kituo na ni mgeni wa jiji.
Da, hiyo ilikuwa noma sana.
Yeah, kwa da ikawa mbaya sana. Anyway, so baada ya pale nikamkuta huyo jamaa Dukani pale ninaponunua mikate, kwa sababu mimi ilikuwa kila siku ni mikate tu. Hauna hela, jamaa yeye anatoka zake anaenda zake ofisini. Ajali kama wewe utakula au ujala, una ndugu, una ndugu Mwanza, ajali. So nikawa naenda kununua mikate kwenye duka moja hivi, nakuta wanapiga ngoma zetu pale.
Ah, ni Mwanza lakini unasikia ngoma ambazo ulifanya ukiwa Mbeya.
Yeah. Mwanza, yeah, Mwanza, yeah, ngoma ambazo tumefanya Mbeya. So mi nikawa nazipotezea tu, nachukua mazaga yangu naondoka, kesho hivyo hivyo naondoka. Sasa ikafika kipindi yule jamaa yeye ndo, of course hii podcast nadhani itakuwa active, ataona.
Yeah, sure.
Na of course mwanangu, siwezi kutaja jina, lakini uje tu yani nikuachie baraka zote uendelee na mbanga zako.
Yeah.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Yeah, sure.
Jamaa mimi ndo ambaye aliniita kule, alafu huyo mshikaji aliyeniokota mimi ameenjoy matunda yangu mimi kuliko yule ambaye mimi alinipeleka kule.
Jamaa aliyekuita.
Yeah, kwa sababu pale ambapo nakwambia zilikuwa zinapigwa hizo ngoma kila siku. Siku yeye mwenyewe jamaa akaja kuniambia mimi kwamba nasikia pale ngoma zenu zinapigwa. Nikamwambia mimi nazisikia lakini I'm not excited.
Yeah, sure.
Yeah, yani sijali kabisa kuhusiana na hilo swala kwa sababu mimi nikisikia zile ngoma sisikii kama nakuwa proud kwamba ngoma zangu zinasikika huku, ila najisikia vibaya kwamba zinasikika huku. Okay, mimi nafanania na kusikika huko, washikaji wanasikiliza zile ngoma, ukiwaambia kwamba fulani ni huyu watakuelewa.
Ndo mimi kwamba hujapata matunda ya kile ambacho umekifanya.
Yeah. Kwa sababu nilikuwepo na hali mbaya of course, yani nilikuwepo niko na nguo zangu mbili kama template.
Do, unabadilisha tu ukivua hii.
Yani hizo hizo ndo unajua ndo utakuwa unazigonga hizi hapa hapa. So baadaye mshikaji akaniambiaje? Akanambia wakati ameshaniambia kwamba ngoma zangu zinasikilizwa, alivyoona mimi sina muda nazo, siku fulani hivi nimeenda zangu kucheza pool table ili nipoteze mawazo pale Mwanza, sehemu moja wanaita Iseni. Yeah, Iseni pale nacheza zangu pool table, jamaa ananipigia simu ananiambia, oi, njoo njoo hapa dukani kuna mchongo.
Seni.
Nikamwambia poa. Naenda dukani pale nakuta yeye eti ndo anawaambia washikaji kwamba mnamsikia fulani fulani ndo huyu hapa sasa.
Anayekuja sasa.
Yeah. Sasa pale mimi nikawapa tu ugwala washikaji kwamba ni mimi, ni mimi, huwa nasikiaga ila sijaambia, msiwaze wanangu, pamoja fresh. Siku ikawa imepita.
Imeisha.
Sasa kumbe washikaji wenyewe nikawa kama nimejiongezea ubaya tena.
Da.
Washikaji wanasema yule sio Taivina, wanataka kukutapeli wale. Taivina hawezi kukaa mazingira kama yale.
Sure.
Yeah. Lakini baadaye washikaji walikuja waliconfirm kwamba ni mimi. Kwa hiyo after pale nashukuru sana, ndio maana wanasema pia ukiwa una shida ukijiexpose ni rahisi kusaidiwa. Ndio maana watu pia wengine wanakufa, wanapata changamoto kwa sababu tu yani ile haya ya kuomba msaada. Lakini pia mimi na appreciate sana watu ambao wana confidence ya kuomba msaada. Omba msaada, kama ukinyimwa it's okay, lakini omba. Kwa sababu nasema hivyo, baada ya pale mshikaji kunijua kwamba ni mimi Taivina, maisha yalikuwa hivi. Jamaa alihakikisha yani nakula asubuhi, mchana, night, yani anachokula yeye nakula mimi, lakini kulala nalala kwa ule mshikaji wangu.
Na kuzingatia. Okay.
So ikafika baadaye, kwa sababu jamaa alikuwepo ana pikipiki, anauza duka na pikipiki. Jamaa wangu anaitwa Ali, Ali, shout out mwanangu.
Da, kweli.
Yeah.
Shout out za kutosha kabisa.
Shout out nyingi sana kwa Ali. Alikuwa na kipikipiki hivi, kwa hiyo akawa ananiambia, wewe mwanangu mgeni, unashinda unalala ndani tu, kwa sababu pia jamaa ashawahi kunikuta mimi nalia peke yangu.
Do.
Anaambia unashinda tu peke yako, unawaza nini? Niwe nakupeleka mitaa. Kwa hiyo jamaa ikifika ile saa 2 saa 3 anafunga, ananiambia chukua pikipiki tuamshe. Kwa hiyo ile pikipiki anaanza anipeleka, ananiambia hapa panaitwa Bundesliga, hapa panaitwa DV8, hapa sijui panaitwa Sky, Sky Lounge, hapa sijui panaitwa Mijei.
Sky Lounge. Okay. AJ.
Ana viwanja kibao sana Mwanza.
Nyegezi hiyo.
Nyegezi pale, Nyegezi Kona Malimbe.
Da, kweli.
Jamani alishanifanya kama tayari nishakuwa mshikaji wake, lakini mimi sikuwahi kumjua before, ila ule mziki ndo uliniconnect mimi na yeye. Kwa hiyo jamaa akaona kama Yani huyo mshikaji wangu akaona kama mimi nishakuwa mzigo pale, so vile visanga, yani unakuta umetoka usiku saa 6, mshikaji ametoka kukuzungusha mitaa, unafika pale unapiga simu ili akufungulie geti, unasikia simu inalia ngri ngri ngri, alafu sio haipokelewi, inamutiwa, yani kwamba kelele.
Afu haipokelewi.
So akimute ile wewe una expect kwamba amemute anakuja kufungulia mlango, kumbe ndo kamute simu mazima.
Mlango.
So jamaa wangu akawa anaona kinoma yale mateso, ananiambia mzee, mbona hapa dukani unalala fresh tu? Nikamwambia usiwaze mwanangu, ndakuja, kwa sababu mwisho wa siku nilishamuelekeza situation kwamba yeye mimi ni fulani, lakini mambo yamenifika hapa.
Sure.
Yeah, so jamaa after pale, yani ilikuwa love sana, ila kilichotokea baadaye, yule jamaa alikuja kuniambia, ambaye alikuwa mwanangu kaniita kule, akaja kuniambia kwamba yani mwanamke wake anakuja, so inatakiwa niondoke. Naondoka, mi sina ndugu da, sina nauli, hata hela ya kula mwenyewe ajui mi naitoa wapi, sina kazi, niko tu nalanda kule. Ila kwa sababu nilikuwa tayari nina backup yule mshikaji wa dukani, akanambia, nikamwambia it's okay, mlete baby mama.
Yeah.
Akanambia poa. Kwa hiyo mpaka ile siku ambayo yule waifu wa jamaa anakuja asubuhi, mimi bado nimelala, yani ananiambia anaenda kumpokea, mimi bado nimelala, namwambia nenda, ila ukija unikute. Kwa sababu jamaa alikuwa anashangaa, nimempa taarifa 4 days nyuma kwamba waifu anakuja, lakini jamaa ana ndugu hapa Mwanza, ana mchongo ambao unamuingizia chede.
Bado upo. Bado yupo.
Kwa hiyo sasa yani ana expect nini? Au anataka tubanane na waifu? Kumbe no. Mwanangu alikuwa kashaniwekea mazingira. Unajua ile duka linavyokuwa, ni kwa mfano kama hivi duka, alafu anawekaga kama ubao hivi kwa nyuma, inakuwa kama backup ya store, au analala mtu analinda duka.
Yeah, sure.
Yeah, so pale mimi yule mwanangu aliniambia, oi, tutalala wote hapa hapa. Tuliweka makreti fresh chini tukapanga, akawa kama kitanda, kikawekwa kigodoro pale. Jamaa alinilea wiki nzima. Yani anakula, yani nakula anachokula, navaa anachovaa, na kama nikiwa nahitaji kwenda somewhere nikimwomba nauli ananipa.
Bwana Ali huyo.
Bwana Ali.
Hii ya kwake.
Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa natumia simu fulani hivi ya Infinix, ilipasuka. Ilikaa miezi miwili nilikosa 40,000 ya kupata ile Infinix. Yani kile kioo chake kile. Jamaa ndo alitoa, yani ilibidi asiganishe pale budget za pale dukani kwake, anunulie kile kioo cha simu.
Da.
So nashukuru pia by the way, jamaa hauzi tena duka. Hauzi tena duka.
Naye ameshakuwa na mitikasi yake mingine.
Sio yani hata asingekuwa na mitikasi yake mingine. Yani umemlea Taivina kwenye mazingira kama yale, Taivina huyu ambaye yuko hivi saizi afu still uuze duka.
Haiwezi kuwa kweli.
No, haiwezi kuwa mwanangu.
Na hiyo ndo inaitwa roho nzuri, kukumbuka ulipotoka.
Haiwezi kuwa. Yani mshikaji, sijui yule jamaa hata alikuwepo ana roho gani. Jamaa, mimi saizi unaweza ukanicheki labda una shida na una changamoto zako, nikakucheki tu nikakwambia nina hela lakini na vipengele, na ni kweli nakuwa na vipengele. Lakini yule mshikaji akiwa na shida, baba anaua vipengele.
Anamaliza.
Namaliza.
Bana, yule mshikaji yeye anamaliza vipengele, mwenyewe pia anamaliza vipengele vyako vyote. Kama una shida na mtonyo, sehemu ni moja tu, www.sokabet.co.tz, kwa sababu ukiona vipengele vya mtonyo haujui utapataje pesa, mambo ni rahisi sana. Tia mkeka, tia hela, alafu relax, sikilizia uweze kupata maokoto yako. By the way brother, story yako ya upambanaji, nadhani kuna watu wengine wanakuona mtandaoni wakawa wanachukulia poa tu. Taivina huyu hapa sasa hizi wanaweza kuwa wanachukulia poa, lakini naamini kuna kitu ambacho watu wanaweza kuwa wamejifunza. Baada ya mitikasi yote hiyo, sasa umetua jiji hili hapa la Dar na amua kuwa serious mkamalia.
Yeah.
Mkeka wako wa kwanza ulitiki au ulichanika? Baada ya kutiki sasa.
Ilikuwa nauli ya kumtoa kwa sababu makubaliano ilikuwepo mimi nifike Dar. Mimi nilifika Dar niko na shilingi ngapi? Niko na 500,000. So kodi ilikuwepo ni 40,000, nilipa miezi mitatu, 120,000 ya dalali 40,000, 160,000, nikabaki na kama 340 sijui. Nikanunua godoro la Mia ngapi? 310 kama sikosei. Nilibaki na kama shilingi 20,000 na kwa sababu kulikuwa na issue ya makato makato. Kwa hiyo ile 20,000 na itakiwa ni force unyama kama odds 3 au 4 hivi ili nimtumie Sativa nauli aje huku kati.
Naye aje. Okay.
Unfortunately ile hela iliondoka.
Da, iko lichanika.
Nilimcheki mwanangu ananiambia, sana hicho ni kitu cha kuwaza babu, mimi hamna ninachokikimbilia huko, tutamaliza. Na kweli siku inayofuata yeye ndo alinitumia mimi stake. Akaniambia mimi kwa sababu tulikuwa tunafanyaga betting kwa shift.
Okay.
Yeye shift yake ilikuwepo ya night. Mimi nafanya mchana ila tunatumia account moja kubetia.
Moja. Okay. Kwa hiyo una beti mchana, ana beti mechi za usiku zaidi.
Yeah, mimi nacheza mchana, yeye anacheza usiku. Kwa hiyo kesho akanitumia, mimi nikacheza shift yangu, naye akaizungusha, akapata nauli, akaja da, here we go now.
Da. Hongera sana mwanangu kwa sababu ni uthubutu, lakini pia kuna kitu kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwako, kuweza kuamini mtu ambaye, yani sijui niwekaje, lakini naamini kwamba usipokuwa mbinafsi au ukiamua kufanya kitu, mkifanya kama timu, kuna namna mnaweza mkafika mbali zaidi, tofauti na ukiamua kusimama mwenyewe.
Kabisa kabisa, na hiyo ni muhimu pia kwa sababu pia teamwork haitaki tamaa.
Okay.
Yeah, haitaki tamaa. Mi na Sativa tunapitia vitu mobu sana, lakini tushajiwekea hivyo kwamba usitamani mwenzio anavyokuwa on top. Kwa hiyo ukiangalia mimi hata vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha yangu mimi sikuwaigi kuviongea hadharani. Sativa ndo alionyesha. Hata gari siku ambayo mimi nimenunua, Sativa ndo aliipost for the first time.
Sure.
Yeah.
Na kwa nini upendi kuweka hivyo public?
Huwa nawekaga, lakini sasa ile sio specialized, yani kwamba nikinunua kitu fulani natenga kabisa kwamba day fulani labda makamera mobu ndawanyosha sijui nini, kama si unaelewa zile, kwa sababu mi by that time nanunua gari bado niko na link hapo na washikaji ambao walikuwa ni washikaji zangu kipindi hicho, wako daa hapa. Mimi nishasahau yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya teenage huko Mbeya.
Okay.
Wenyewe bado wako kule kule, wanaambia yani wanaona gari ni big deal sana, na like umepata gari baba, utafanya hivi, utateleza, utatunyoosha nini, lakini unaona mbona saizi tushavuka huko.
Sharp.
Gari ni kitu ambacho yani mtu yoyote anaweza kukipata.
Mawazo hayapo hivyo tena. Sure.
Yeah. Kwa hiyo yani natamani sana kama nikionyesha kitu mtandaoni kiwe kwa manufaa ya wengi.
Da.
Yeah, kwa sababu pia of course sisemi kwamba watu wasiposti mafanikio, kwa sababu mzee, yani wewe ukiposti kitu ambacho umekiomba kwa machozi na jasho, umekiomba ukikipambania kila siku ukakipata, ukikiposti, mimi sitakiwi niangalie kwa roho ya kuhate.
Yeah. Sure.
Kwa sababu wewe yani ni ruksa kabisa kucelebrate challenge zako. Kwa hiyo unaangalia tu kama akitakuletea madhara, akikuharibia chochote kile, that's okay kabisa, wala sio vibaya kupost. Huwa na post sometime.
Bana noma sana, lakini pia kwa sababu wewe ni Mkamaria, mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Big Man. Yeye akitiaga mkeka akiwa anausubiria anakuwaga na stress sana. Yaani kuna namna anakosa utulivu. Hivi maisha ya Mkamalia yana stress kiasi gani? Yaani ukiamua kuishi maisha ya kiukamaria.
Stress ipo baba. Stress ipo, yani siwezi danganya. Stress ipo. Nadhani pia wewe umenikuta kwenye wiki ambayo ni nzuri na pia unanifuatilia.
Yeah, sure.
Maana juzi unaona nilicheza public. Mi uzuri mikeka yangu mi naicheza public.
Naiona kuna treni lako hilo mzee, kuna treni lako hilo mzee.
Kama jana nilisema
Noma, kila mtu analizungumzia.
mkubwa. Kwa hiyo mi nafurahi pia sana yani nikiwini na washikaji.
Okay.
Yani mi dream yangu kubwa sana ilikuwa ni kuja kumiliki kampuni ambalo hilo kampuni sitatumia cheti cha shule kama kuajiri watu.
Okay.
Yeah, yani hiyo ndo ilikuwa dream yangu kubwa sana. Yani kuwalisha watu ambao wana uwezo hawana elimu. Watu kama wako wengi sana mtaani. Kwa sababu tukiongelea tu ule uhalisia, tukitoka shule, yani ile Chuo, tukishatoka chuo, in short wengi tunakuaga bado tuko empty kichwani, yani vitu vingi vya kazini tunaenda kujifunzia kazini.
Kazini.
Yani na kazini unavyoenda kuvifanya vile, mtu yeyote ambaye ni smart anaweza kuvifanya, wala kuhitaji kuwa wewe ukasome ukadake manini, no. Kwa hiyo mimi nafurahi sana nikiboom na washikaji. Kwa hiyo since hiyo dream ya kufungua kampuni ilikosekana, ili niajiri watu ambao hawana elimu, hawana connection, lakini wanaweza pia nao wakapata chochote kitu. Niliamua kwamba mimi nitaifanya kamari kwa moyo wangu wote, na nilitweet hicho kitu 2023 mwezi wa 10, nilitweet hicho kitu, ipo siku nitaifukua ile tweet.
Uirudishe.
Imebakiza miezi 3.
Tuifanyia anniversary ya miaka mingapi?
Yeah.
3.
Imebakiza miezi 3 kufika nusu ya kile nilichokuwa na kitarget mimi.
Ile dream, okay. Ndio hii BettingBrain au hii BettingBrain haihusiani kabisa na hizo dream?
Yani of course inahusiana na betting, lakini betting inaenda kufanyika kwa njia nyingine ya tofauti. Yeah, yani si tulisema betting tutabeti hadharani. Yani sio swala la kujificha wala nini. Tutacheza kamari hadharani kabisa. Kila mtu atajua kama sisi na wacheza kamari.
Na ukisema mtacheza kamari hadharani, kumekuwepo na maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza kwamba hawa tipster au hao watu ambao wanaposti mikeka, pesa nyingi ambazo wanazitengeneza ni kutokana na mikeka ambayo wanakuwa wameitengeneza watu wameshinda, au ni kutokana na mikeka ambayo wanawauzia watu. Lakini wewe kuna utofauti kidogo, kwa sababu mikeka yako unatoa bure, ila unaweza ukawa na ufahamu kidogo kuhusu hili. Unahisi biashara kubwa kwa tipster ipo kwenye mikeka ambayo wanakuwa wanaiuza au mikeka ambayo wanakuwa wamebashiri wao wameshinda?
Ujue tipsters bana nao wako na rank. Yani sio kwamba tipsters wote wako sawa, yani kuna tipsters wakubwa, wadogo na wadogo zaidi. Lakini pia katika ukubwa, udogo na udogo zaidi, anaweza akawa labda ni mkubwa jina, lakini financially ni wa kawaida. Anaweza akawa ni mdogo lakini financially pia ni mkubwa. So naweza nikasema wako ambao kwa mfano kama mimi, kipindi hicho wakati naanzaanza, yani sasa nataka nijionyeshe hadharani kwamba na beti, Sativa aliniambia hizi tips ambazo unatoa saizi zimenyoka sana, kwa hiyo inatakiwa upate vichwa vyako ambavyo watakuwepo wanaamini kwanza mwanzoni kabisa kuhusu wewe, kwa sababu wewe unachezea odi, unaweka hela ndogo. Ukipata vichwa kadhaa watakuwa ni high staker.
Okay.
Sasa kipindi kile ilibidi tupate watu kama 100 hivi ambao wako serious. Watu 100 tunawapataje kama wako serious? Tukasema mimi nita create group la BettingBrain, lakini litakuwa na kiingilio cha $1, buku 2 jelo.
Do.
Yeah. So walijoin of course watu kama 100 hivi, ila nilivyokuja kugundua kwamba nilijiwekea sheria ambazo ni ngumu hata mwenyewe kuzilani, yani kudili sijui na watu ile, kwa sababu kama unadili na hizo transaction maana yake watu wakutumia dusko sijui nini, afu dusko yenyewe ilikuwepo ni mkwanja mbuzi, just tu kuonyesha kwamba unaonyesha userious.
Yeah. Uko serious, yeah, sure.
Yeah. Baadaye nikaja, yani kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, mimi nimekuwa na consistency ya kupanda sio kushuka.
Okay.
Yeah, so kipindi kile wakati tayari niko na wale washikaji, nilikuwa tayari naanza kuweza kusteki 40,000, 50,000. Kwa hiyo nikawa naona kwa nini mimi nisiwe tu na familia, yani wawe serious wasiwe serious watajua wenyewe.
Ila wewe unawapa,
Niwe tu na familia tu ambao nawagea chede, kwa sababu hata kama ni hizo ni chede, sio kwamba wananipa chede ambazo mimi zinanitosha.
Zitakufanya hivyo, yeah, sure.
Naona harakati zingine nini zinatiki fresh. Ingawa sometime ilikuwa unaweza ukaotea kimeo labda ya makampuni ya betting yakakupa labda kimeo kwamba ututangazie kampuni ya betting hii.
Yeah.
Sasa chede ambazo pia nazo wanakupa nazo haziwezi kukutoa kwenye trench. Yani inatakiwa upambane sana.
Bado. Ndoto zako zilikuwa ni kubwa kuliko ambacho unakipata.
Kwa hiyo yani mi target yangu ilikuwa mimi ni kuongeza stake. Yani nilikuwa naona kama Odds chache naziharibu tu. Umeona kama hizi siku tatu mi nasema kabisa timu fulani leo msibetie betini, mimi naweka hela na kweli natoa. So kama jana nadhani nilitangaza mchana mapema kwamba jamani, Madrid Kanjibai amejisahau kampa odds mobu, jilipue.
Na
Mimi niliweka milioni 3 pale.
do
Yeah, umeona pale milioni 7 ile.
unacheka tu saizi mzee, vina vinatiririka tu.
Nishazoea. Nishazoea yani siku ambayo itakuwa ni ya kucheka sana, unacheka kawaida ili kupunguza kicheko ambacho utakitumia siku ya maumivu.
Naomba urudie hiyo. Hiyo irudiwe kabisa hiyo. Bana, zingatia, zingatia kwa makini, lakini pia kutana na maumivu. Sisi kusoka bado tuna cash out. Kwa faida ya mtu ambaye hajasikia, Taivina yuko hapa. Umesema?
Yani siku ambayo utacheka sana, cheka tu kawaida ili ubakize kicheko cha kucheka siku ya maumivu, ili siku ya maumivu usije ukanuna ukaanza kuwa na mood swing, unagombana na watu kisa mikeka nini. No, haitakiwi iwe hivyo. So furaha ile unayoifurahia kuwini mikeka, tunategemea kukuona vile vile pia ukiwa umelost.
Okay.
Yani kama unaifanya kama kazi kweli, basi ifanye kama alivyo daktari au alivyo mwalimu, kwamba yuko mad au yuko cool, lakini akifika ofisini atulie.
Amerelax, yuko vile vile.
So ni wewe pia ukilost, ukichana, tunataka tukuone na ile mood ya kawaida.
Da, noma sana. Na kwa haraka haraka hapo ni vitu gani ambavyo unavizingatia yani kabla ya kuweza kutoa prediction zako au kutoa utabiri wako au kuweza kustake? Kwa mfano kama hivyo Real Madrid ulikuwa umeona kabisa tayari Kanja ameshajichanganya. Kabla ya kubashiria timu, ni vitu gani ambavyo unavizingatia sana au kabla ya kusuka mikeka yako?
Mi nili staff kucheza hizi option za awini huyu awini huyu, huwa nazicheza mara chache. Ndo kama hivyo jana nimemwangalia Madrid, na of course Madrid nilisema kapewa odds 2 ni hela, lakini sikumaanisha kwamba tumbetie pale pale. Baadaye nilikuja niliwaambia washikaji kwamba subirini line up itoke, kwa sababu Madrid walikuwa na injury. So baada ya Madrid tu kuweka ile line up, nikaenda kuambia wanangu kwamba jamani, huu ndo muda wa kufanya maamuzi magumu, tujilipue. Yeah, tumejilipua, waliojilipua wamewini. So moja ya kitu ambacho unaangalia ni hilo pia. Timu inaweza ikawa ni timu kubwa inacheza na timu ya kawaida, imepewa odds nyingi, ukajiuliza kwamba inakuwaje, kumbe wachezaji wengi wapo injury au timu ilishamaliza hesabu zake kwenye ligi, yani wachezaji wale key players wale watapumzika, lakini pia timu ina mechi kubwa ya UEFA ambayo hiyo mechi ya saizi ni haina madhara hata kama wakilost.
Naenda kuikamilisha tu.
Yeah, so hivyo ni vitu ambavyo vya kuangalia, lakini pia zile special option zangu ambazo mimi nazicheza nilikuwa naangalia vitu vingi, kwa sababu kuna option moja hiyo inaitwa goals scored after corner after 30 seconds.
Kwa baada ya sekunde 30 mara baada ya kona litatokea goli.
Yeah, so pale
Inamaanisha pale ile kona, yani goli ambalo litatokana kwenye
yeah, so pale mimi nilikuwa nabetia no, lakini sio kwa timu zote, kwa sababu hiyo ni option ambayo nimeanza kuicheza toka Ramos yuko Madrid.
back in days kitambo.
Yeah, sasa yule jamaa anapiga vichwa hatari, yani kona ikiingia kwake imo.
Kwa
Lakini pia Van Dijk pia, yani hiyo option sio safe kwa Liverpool.
unajua kabisa ikitokea kona kuna kitu kinatokea.
Yeah, lakini pia kuna option ya goal scored outside the penalty area, yani kusiwe na goli la nje ya box. Ile option inatakiwa uangalie wachezaji wa timu wako vipi. Kwa hiyo hiyo option kuna timu sio safe kuzichezea. Man U kuna mtu anaitwa Casemiro, yani muda wowote anaweza akakufurahisha na hiyo option.
Casemiro anakiwasha.
Lakini pale Madrid kuna mtu anaitwa Valverde, yule jamaa anapiga mawe hatari. Hiyo option unajua tu hii timu hapana.
Inaweza ikatokea hii.
Yeah.
Huyu jamaa anaweza katia mua moja.
Man City pale palikuwa pana mtu anaitwa KDB, piga sana mawe ya nje. So kuna vitu fulani hivi ambavyo unaviangalia kama hizo statistics za games, lakini pia aina ya game ambayo unaibetia. Kwa mfano labda game ni derby tuseme, Man City na Man U.
Okay.
Manake hiyo siku kutakuwepo na faulo sana, manake ni derby, yeah.
Lazima ziwepo nyingi.
Kama kutakuwa na faulo, basi kutakuwa na kadi za njano.
Za kutosha.
Yeah, na kama kutakuwa na kadi za njano, basi wachezaji wataumia. Na kama wachezaji wataumia, basi madokta wataingia uwanjani. So unaweza ukabeti tu hii mechi madokta waingie uwanjani kumwangalia mchezaji, ukapoa pembeni.
Utake nini tena? Kuna option kibao ambazo unaweza ukazibeti. Na mimi nikukumbushe tu kwamba hata Sokabet pia option kama hizo zipo. Kuna option zaidi ya 700, hizo ni chache tu ambazo Taivina amekutajia. Cha msingi zaidi, endelea kuokota maokoto yako kupitia www.sokabet.co.tz, lakini pia unaweza ukapakua application yetu kupitia Play Store, alafu mambo yakawa ni unyama zaidi. Sema mzee, hizo option zako unanifanya nitake kujua, je, ili uweze kuwa mkamalia makini inabidi utumie hisia au ufanye analysis? Nikaja gundua inahitajika analysis kubwa sana.
Yeah, of course, kwa sababu betting, yani mi nasemaga kamari ya betting ndo kamari ambayo ni nyepesi kuliko zote. Yani betting ni kama pool table tu. Uwezo pia unachangia kuamua matokeo. Umeona pool table ile, yani hata ukiweka kwenye pool table wale watu noma zaidi, yani kwamba huu ni mnoma, huu ni mnoma, kuna uwezo binafsi pia utachangia pale.
Yeah.
Na kama mtu ajui anakuambia kabisa huyo mimi sichezi naye.
Taki kabisa.
Yani ni mchezo ambao uko wazi, ndio maana zinatumika namba, odds. Maana ya odds maana yake ni mchezo ambao umepangwa kwa probability. Zile odds ni probability. Yani ukiona odds mbili ni 50 for 50. Ukiona odds 1.5 maana yake yule anayestake ana 75% za kushinda. Ukiona odds tatu yule anayestake ana 25% za kushinda. Ukiona odds 1.2 maana yake yule anayestake ana probability ya karibia 88% na 9 huko za kuwini mkeka. Na ndo hivyo odds zinavyokuwa created.
Naomba tuchukue nafasi hii kukucertify kama moja ya mkamalia bingwa kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo kazi mtu kuweza kuvijua.
Asante.
Naamini watu wengi sana watakuwa wanachukua madini hapa, walikuwa wanachukulia poa, mfano kama option hizo za daktari ataingia uwanjani, goli baada ya kona, yani ni option ambazo
Yeah. Option kama hiyo au unaweza ukabeti kwamba VAR itumike au isitumike, lakini yule refa asiende kuangalia ile VAR kale ka video. Yeah, kuna marefa wa Italia ni wavivu sana. Yani tushawakalili hao, yani hata kama VAR itatumika watapiga simu.
Hawaendi. Kwa hiyo
Yeah, so beti kwamba VAR itumike au isitumike, ila refa asiende kwenye kile kidude.
noma sana. Na uliposema Italia, tulipiga story hapa na Nskana.
Yeah.
Yeye akasema ligi za Italia zinamchania sana mikeka.
Yeah.
Wewe ni ligi ipi ambayo yani da wewe unajiuliza mara mbili mbili sana kuweza kubetia? Ni ligi zipi, yani timu za ligi ipi?
Of course ni hao hao.
Italia.
Yaani Italia ni matapeli ambao ni certified kabisa kwenye kiwanda cha kamari.
Okay.
Yeah, kuna hata mchezaji wao mmoja hivi nimemsahau jina kidogo, yule alifungiwaga kwa sababu ya kubeti.
Alikuwa mchezaji na akabeti.
Yani alijibetia apate kadi ya njano. Kila akicheza faulo refa anamwambia twende. Kila akicheza faulo refa anamwambia piga faulo, ampi kadi. Alitembeza viatu kama mwenda wazimu.
Ili apate tu kadi, ili mkwanja wake uingie alio stake huko.
Kwa hiyo ni team, yani ni ligi fulani hivi ya kukaa kimaster sana.
Da, noma sana.
Yeah.
Na ukiachana na ligi ya Italia, kuna timu za kawaida tu, timu ambazo unazikubali, unasema kabisa hii timu ikicheza leo.
Timu ambayo yani mimi ni
Unajua haikuchaniagi mikeka yani ovyo ovyo yani.
Leipzig. Leipzig wale nikiwawekea over mara nyingi huwa ni hela. Lakini pia hapa duniani yani kila ligi ina sifa zake.
Okay.
Yani kila ligi ina sifa zake, na mi kwenye kamari sijajua kama ni mfuatiliaji au ni vipi, lakini huwaga naichambua yani kwa ndani kabisa. Kwa mfano kipindi cha yani Man U wakiwa na kiwasha, au labda zile timu za Switzerland, au labda game za Madrid pia kule Spain, I mean game za German, kuna option inaitwa yani dakika za nyongeza, yani wanasema official added time, kwamba dakika za nyongeza zitaongezwa ngapi.
Du.
Yeah. So Ile pale dakika za nyongeza ili ziongezwe nyingi, maana yake pia kuwe na matukio kwamba watu walienda cooling break, lakini pia hiyo cooling break inachangiwa na hali ya hewa.
Hali ya hewa do
Yeah. Kwa hiyo kuna kipindi fulani hivi unajua kabisa kuna ligi fulani washikaji lazima watakuwa wanaenda kujipuliza, yani wa cool kidogo.
kujipuliza kidogo
Sasa ule muda utafidiwa kwenye dakika za nyongeza.
mwishoni.
Kwa hiyo unacheza tu dakika za nyongeza ziwe 5 mpaka 6.
Nadhani social media inaweza ikawa ina nafasi yake pia kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu inawezekana labda miaka ya nyuma huko watu ambao walikuwa na beti ilikuwa ni ngumu kuweza hata kufanya research kama hizo, kufuatilia vitu kama hivyo. Unahisi social media inaweza ikawa imeaffect vipi betting industry?
Social media of course kwa saizi, yani sijui, naomba niweke hii kauli moja ambayo nitasikika yani vizuri kabisa. Kuna kitu kimoja mimi nilikuwaga na walaumu wazazi. Yaani nilikuwaga na walaumu wazazi kwamba kuna vitu ambavyo sisi tulikuwa tunafichwa. Ujue kipindi hicho sisi wakati tuko wadogo tulikuwa tunaamini kwamba shule, yani ukiperform shuleni tu maisha wewe hakuna kitu ambacho kitakuharibia.
Unamaliza. Sure.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahakikisha kwamba unachotakiwa kukipata wewe ni kuwa qualified kwenda next stage ya darasani.
Okay.
Kama ni la saba ufaulu kwenda form 1, kama ni form 1 ufaulu kwenda form 3, kama ni form 3 uqualify, yani wewe huo una qualify tu.
Form 1.
Mwisho wa siku baada ya yote hayo ni maisha mazuri. Hiyo ni template ambayo tulitengenezewa na wazazi wote, yani kwamba huwezi kuwa na maisha mazuri before usome. Kwa hiyo lazima usome kwanza, ndio hiyo hivi na hivi. Alafu sasa kitu kibaya ambacho kilikuwa kinachangia kwamba sisi pia watoto tuamini kwamba hilo ni la ukweli kabisa. Unaambiwa umemwona yule anatengeneza baskeli yule, usiposoma utakuwa kama yule.
Yeah. Utakuwa kama yule.
Sasa ukimwangalia yule mjomba, yani anapiga sana kazi juani kinoma, alafu anapewa 200 au 300 ambayo wewe sometime unapewa uende nao shuleni.
Yeah.
Alafu yule yule mjomba anakwambia soma, ujue mimi natamani sana hata ningekuwa darasa la kwanza kama wewe.
Ningesoma.
Sasa wewe ukifikiria kwamba yani huyu mjomba kama huyu ananiambia kwamba anafikiria kuwa kama mimi ili mradi tu asome, mi lazima nipambanie elimu, nipambanie. Lakini nilikuja kugundua kwamba wazazi walikuwa sahihi sana, yani walikuwepo sahihi mno, kwa sababu mi mwenyewe saizi siwezi kusema eti, siwezi kumwambia mtoto wangu kwamba kuna wakamalia wanaingiza labda milioni 7 kwa mwezi.
Okay. Kwa nini hauwezi kabisa?
Siwezi.
Sorry, hapo hapo nikukatishe kidogo. Labda mtoto wako baadaye kwa utamani kuja naye aje kuwa mkamalia, unatamani aje kufanya kazi kama ambao unaifanya wewe saizi?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi yani natamani mtoto ambaye nitamlea ajifunze yani kupata hela ambazo atatumia zaidi akili kuliko nguvu, kwa sababu dunia ndo inaenda huko. Hivi kwa saizi unaweza ukamwambia mtu kwamba content creator, yani tuseme umwambie mtoto mdogo kwamba content creator yule pale ambaye anafanya umodo hapa na pale, labda anaingiza hela nyingi kuliko mwalimu.
Kuelewi.
Mtoto pale pale wataanza disrespect kwenye shule.
Yeah, sure.
Yeah, disrespect pia kwa walimu. Hayo mambo waje huku huku juu wayakute kwamba kumbe kwa ground ndo kuko hivi, kumbe kuna watu mtandaoni hawajasoma na wanaingiza pesa.
Ukutane nayo.
Lakini pia shule ni kitu muhimu mno.
Aone kama inaweza ikamsaidia labda kwa sababu ukimtengenezea mazingira, kwa sababu wewe saizi unafaidi matunda ya kitu ambacho unakifanya.
Mi natamani mwanangu yani aje kufanya kazi ambayo haitaumiza sana mwili wake, lakini pia betting tunajifariji tu, lakini betting ina maumivu kichizi.
Kuna muda ushai kukaa ukajutia ukasema da, basi tu kwa sababu hakuna option yoyote tu tuendelee na mitikasi hii. Yani ushai kujutia kuwa mkamalia?
Sio kujutia, lakini ni ile ukikaa siku 5 au 4 hujabeti, Yani the way unavyoona ile wallet inapukutika ndo unagundua kweli wewe unatakiwa una beti kila siku. Yeah. Na kubeti kila siku pia ni stress, kwa sababu sio kwamba kila siku utawini.
Okay.
Kuna losi pia ambazo zinakuwepo, na kama unavyojua huwa tunaweka chede nyingi kidogo
Ili upate
ili upate mpunga mwingi. Imagine kama jana Madrid angepita na hiyo milioni 3.
stress yake inakuwa ni noma.
Yeah. Yeah, so huwa inatokea kama hivyo, unalala unasubiri uamke.
Noma sana. Na hadi umefika hapa leo Taivina, ili neno, ili jina Taivina limekaa kisanii. Kwa watu ambao hawajui, natakiwa wajue pia kwamba kabla hujaingia kwenye kamari ulikuwa unafanya muziki.
Yeah.
Na ni moja ya kitu naamini ambacho kipo kwenye moyo wako. Inawezekana muziki ukawa uko kwenye damu yako zaidi
Ndio, yaani mi napenda mziki kuliko kamari.
kuliko kamari, kuliko muziki.
Lakini naheshimu kamari kuliko mziki.
Kwa sababu kamari ndio inakufanya ufanye muziki labda.
Yaani kamari ndo imeifanya hata saizi mziki ni uone ni very simple kuufanya.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka siku ambayo mwanangu ananiambia kwamba achana nao masuala ya kuuzauza mamidundo nini sijui, betting itakuja itakupa studio kali sana. Na kipindi hicho mimi nakumbuka hata kwenye mtandao wa X nilikuwa nikiona studio moja tu hivi kali, naandika Godwin, kama hii baba, baba nipate kama hii.
Da. Kama hii kwa imani.
Unakuta setup ya kawaida tu ya milioni 3, milioni 4.
Da.
Sasa Sativa alikuwa ananiambia betting itakupa hela ambayo utakuja ku create ma setup makali kama hayo.
Na utaamini.
Yeah. So na kweli sasa hizi ndo ambacho kimetokea
Na ni watu gani ambao wamekuwa inspiration kubwa sana kwako wewe?
kwangu mimi.
Yeah.
Taivina ni muunganiko wa character ya mtu mmoja mmoja. Yaani mimi sijawahi kuwa na role model ambaye namwangalia kwenye kila kitu, kwa sababu sifa mojawapo ya binadamu ni imperfection. Kwa hiyo kama ni imperfection, inatakiwa ujue hata role model wako wewe naye ana mapungufu yake. So kama mimi wewe nitakuwa yani utani idolize the way vile ambavyo unatangaza, na mimi nipo kwenye industry ya matangazo au ya utangazaji, nitachukua hicho kitu, yani kwamba huyu anafanya hivi kwenye utangazaji, nimependa kitu fulani, nitachukua. Lakini pia sawa, fulani kakuidolize, umekuwa mtangazaji, unahitaji upate hela. Pengine wewe ni mtangazaji, una lengo la kuja kufungua media. Huyu ambaye amekuwa idolize kwenye style yako ya utangazaji hana hicho kitu, hana media, hajafanikiwa kufungua.
Ana. Sure.
Hapo inabidi upate idol mwingine ambaye utamwangalia kwenye kitu fulani. Na sijajua kama uwaga inakuwa ni kubaniana riziki au ni maisha, labda bongo budget huwa zinakuwa haziruhusu. Lakini pia mimi naona kila mtu yani akiwa anatoa kimeo chake, yani kwa mtu ambaye anahusika, yani let's say labda tuna create setup hapa, au sio? Labda mtu wa kamera, unaona kama timu ambayo iko nyuma ya hii podcast.
Yeah, big shout out kwa Nobatinho, big shout out kwa Big Man, big shout out kwa Mnyade Tycoon. Okay?
Yeah, najua wanangu hamtaona, lakini nyuma ya kamera kuna timu kubwa sana.
Yeah, sure.
Yeah, na ndo ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa. Yaani kwamba mtu wa kamera anakuwa ni ule ule, mtu aliyeandaa setup hapa ni mwingine, mtu ambaye amedesign hizi hapa ni mwingine, mtu wa rights ni mwingine, mtu ambaye anaiapprove ile podcast iondoke ni mwingine, na labda atakayesimamia hii huko sijui mtandaoni nini ni mwingine. Yani ni kitu fulani hivi ambacho, kitu fulani ambacho ukiambiwa kwamba hao wote labda mshahara wao ni milioni 4, milioni 6, unaweza ukasema bora nifanye mwenyewe au nichukue tu labda watatu. Sawa, utachukua watatu na mtafanya, lakini pia ukumbuke kitu kwamba ungelipa ile milioni 3 mfanye wengi, ule muda ambao umetumia kuedit hiyo ya milioni 3, pengine labda mngepata kitu ambacho ni productive zaidi ya ile milioni 3 mlioizuia.
Sure.
Na sifa yoyote ile, mimi nasemaga ukweli kabisa, hela hufuata hela. Yani wewe ni mfanyabiashara, Weka biashara kwenye matangazo, lipia watu. Si mnaona watu, imagine watu wanalipa bilioni ngapi, labda tuseme kwa mfano kama hapa Sokabet wanalipa influencer yani hela nyingi sana kuvaa tu labda hata nguo ambayo ina logo hapa kama hizo hoodie.
Logo, brand hivyo nini.
Umeona kama hoodie ya Sokabet, kuna mtu unaweza ukaenda kumvalisha ni hela.
Sure.
Yule mtu atakuletea wewe hela, sio kwamba wewe ni mjinga eti unaenda tu kumpa hela kisa mtu kavaa. Hapana, target yako ni afaa. So inatakiwa tujue kwamba muda ambao unasema kwamba kitu kimoja naweza nikakifanya mimi mwenyewe, jua kabisa kwamba mkikifanya kwa wengi ukawalipa watu, ule muda mwingine uliobaki unatosha tena kuzalisha hela nyingine ambayo ulikuwa unaibania kwa watu ili waipushi.
Sure.
So tunaona wenzetu wanatumia hiyo njia, vitu vyao vinaenda haraka sana. Sasa huku mtu ana media, yeye mwenyewe editor, yeye mwenyewe anahoji, yeye mwenyewe ni setup, yani anafanya setup mwenyewe kila kitu.
Naambiwa kuna watu wanajishuti kabisa, anatembea na stand, ataweka kamera, atajirekodi, ata edit.
Sasa kama Hanscana saizi, Hanscana yuko anafanya live leo na Jose.
Yeah, sure. Yeah.
Kuna timu kubwa sana iko nyuma pale. Remind you, Hanscana pia ana keka hapo.
Yeah.
Ile keka hapo, yani kuendesha keka, yani app kubwa kama ile ya keka kwa bongo ni stress kinoma.
Inabidi uwe na timu ya kutosha.
Yeah, so inabidi awe na timu wake hawa ma IT nini, kuna muda watu wana deposit hela haifiki. Ko kubali, yani kubali upate kidogo wakati project yako inakimbia haraka, ili baadaye uje kupata kingi zaidi kwa muda wa haraka.
Sure. Da, noma sana. Sema kweli mwanangu, muziki unaofanya ni muziki gani? Ni hip hop nini? Maana kuna maneno fulani hivi ambayo kuna jinsi ambavyo unayapangilia kama punch hivi, kama unatoa punchline hivi.
Hip hop. Hip hop kipindi hicho yani we si hip hop ujue bana, kipindi kile bana mi nimelelewa sana na hawa mabro ambao saizi naona wako wanakimbiza kidogo kwenye game kama Disaster Vina.
Okay.
Disaster Vina bro sana ule kanilea sana.
Alipita Mbeya Day nadhani.
Yeye alipita Mbeya Day yule bro yule.
Sure.
Kipindi hicho sasa mimi mdogo sana, yani imagine nilikuwaga naenda studio pale niko na uniform, unamkuta kipindi hicho sasa anaitwa Raymond.
Okay.
Huyu nyewe mnamjua kama Vanny Boy. Namkuta Brother Ray pale katulia, sijui Brother Gachi B yuko pale. Studio yenyewe ni ya kawaida bro, yani studio ya kawaida sana.
Green Record. Okay.
Yeah, afu unakuta mimi niko na uniform, yani bwana mdogo sana, lakini ile unyonge ule wa kusema kwamba watu waninyanyapae kwamba udogo bwana hivi udogo hivi, mi nilikuwaga napewa sana respect. Yule Jam Master Mbeya Boy Chuma, au nilikuwa nikiwa nao naingia popote pale. Sehemu ambayo nilishindwa kupenya ni kwenye mashindano ya Straight Music 2012.
Okay.
Walinikatalia kwa sababu nilikuwa underage.
Kwa bado mdogo.
Walinikatalia kushiriki, lakini nimefanya vitu vingi sana. Yeah, yani kwa sababu hiyo tunaongelea 2012 ni The Vibe kipindi kile, ile club ya The Vibe unaikumbuka pale Forest?
Naipata iko Forest pale maeneo ya Mzumbe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sure. Da, kweli.
Kipindi hicho zamani. Sasa kipindi 2012 mimi nilikuwepo na miaka 15 tu, lakini niko kwenye game, yani niko nazunguka na mabro wakina Mbeya Boy Chuma huko, age ishaenda, wasomi wakina Blaza, wakina Jam Master, wakina Disaster wenyewe washasoma, wako majuu huko, wanakuja home likizo tu.
Lakini bado unakimbizana. Da, noma.
Lakini mkienda kwenye ile vilingeni nini, dogo huyu hapa bwana, dogo huyu tuko naye, msinyanyapae. Kwa muda mwingi.
Taivina anatengeneza beat au anafanya muziki tu? Kwa sababu hapo umezungumzia mambo ya Upwork, kutengeneza mabiti, kuupload huko, kuyauza au ilikuwaje yani?
Mimi
Kwa sababu mimi nakutambua kama rapper, kumbe pia na producer.
bana midundo. Yeah. Yeah, sasa sababu ya kuanza kuproduce music na of course kuna DM moja unamfahamu Scott Storch
Okay.
au Skastoch sijui wanamuita, huyu jamaa ambaye ametengeneza hit song nyingi sana kama Make It Rain, All the Way Up, In the Club, Still na zingine.
Kastosh, okay.
Yule jamaa mimi nishawahi kufanya remake ya wimbo wa Still Dr. Dre na Snoop.
Okay.
Alafu ikiwa inapiga hivi kwenye PC nikiwa niko chuo, maana nilikuwa na ka HP kangu hapo ndo nilikuwa nagongea midundo na karedio ka Bluetooth. By that time niko chuo. Nikashoot ka video kidogo pale, nikakaposti IG story, alafu nikamtagi Fat Joe.
Okay.
Yeah. Fat Joe aliiona ile na nakumbuka kama alilipost hivi. Yaani sijui aliiona tu alipita hivi, kwa sababu muda mchache baada ya pale ndo huyo Skastochi akanitext mimi. Akaniambia inakuaje mzee, naweza nikapata link ya kazi zako?
Du.
Sasa mimi we Skastochi, yani Skastochi producer namba 1 duniani huyo.
Ukiangalia huna kazi hizo, yani ulikuwa umefanya kubwa. Sure.
Ananitext mimi yani nimpe link, nampa link ya kazi gani? Mimi nina kazi gani?
Sema mzee una kismart tokea kitambo. Una kismart kitambo.
Ile DM niliiacha, sikuijibu, lakini nitakuja kuijibu mwaka huu.
Hakuijibu kabisa.
Iko toka 2019 nadhani.
Nadhani kwa sababu
Ipo, hata kama utataka uiattach naweza nikakupa.
utaipata hiyo. Ni kwa sababu ulikuwa hauna cha kumjibu kwa wakati huo, ulikuwa unahisi umekutana na DM kubwa alafu wewe
Yeah, ipo. Niliona nimekutana na DM kubwa kuliko uwezo wangu, kwa hiyo nikaona hata nikijibu nitajisumbua tu.
da, noma sana. Bana, noma sana. Na ukizungumzia pia kwenye upande wa muziki, tupe marapa zako watatu ambao unawakubali.
Marapa watatu ambao nawakubali.
Kabla tujahamia kwenye mambo ya betting serious kabisa.
I say. Bongo bwana. Sasa kuna hiyo nimekumbuka issue nyingine hiyo kipindi hicho nilifanyaga challenge ya Nikimbishi straight ya Utagambosh.
Okay.
Ile challenge bana, katika kuscroll scroll hivi alionaga jamaa eti jamaa
Okay.
aliiona our own and favorite legend Professor J, akanambia umeua na kuzika mwanangu.
Okay. Da, kweli.
Nilivyoiona ile mimi iliniongezea power sana, kwa sababu Professor ni moja ya mtu ambaye mimi namuhusudu kama ni mtu mnoma sana.
Na ni mnoma kweli.
Ni mnoma kweli, yani hiyo no lie, kuanzia content, flow, deliveries, idea, yani Professor.
Ni profesa. Sure.
Yeah.
Tumemaliza profesa.
Yeah, nimtaje tu Professor.
Yeah, ni noma kabisa. Lakini pia mzee, unajua wewe ni moja ya mtu ambaye watu wanakuona kama ni jamaa ambaye pamoja na mafanikio aliyoyapata, lakini bado ana nidhamu sana, ana heshima sana, anaheshimu sana watu. Ukiachana na situation ambayo imetokea hapa kuhusu profesa ulivyosema jamaa, alafu kama ukajiona wewe mwenyewe hujamtendea haki kumuita jamaa, kuna clip moja ulikutana na shabiki yako.
Yeah. Yeah.
Huyo shabiki yako alikuwa amempoteza mtoto wa kike kwenye bodaboda.
Ndio. Ndio.
Umeona eh?
Yeah.
Shabiki yako akawa anakupa mashara wote kwamba da, mimi nakubali.
Yeah.
Baada ya ile clip kuna kitu kimoja ulikifanya, ulimwambia yule dada, samahani bana kwa kukupotezea muda, nilikuwa naongea na jamaa hapa.
Yeah. Yeah.
Kuna namna watu waliona kama da, huyu jamaa ni mstaarabu. Unahisi hapo ulipofika hiyo tabia yako ina mchango wote kuweza kuwapa heshima, nidhamu, kuheshimu watu?
100%. Yani isingekuwa kuheshimu washikaji, kuishi na watu vizuri, ingekuwa mbaya, kwa sababu mimi toka kipindi hicho ambacho nasema nilipataga depression, nimekuwa sio mtu wa kutoka tena nje mpaka saizi. Yani ni mtu wa ndani tu, yani mimi nashinda ndani 24/7. Nikitoka labda nimeenda supermarket, nimerudi, au labda kuna issue special hapo katikati hapo, nilikuwa na ratiba pia naenda sana ofisini kwa maza, lakini nashinda sana ndani. Hivyo nimejikuta hiki kipindi kichache hiki nimetengeneza washikaji ambao wengine mimi siwajui, lakini ni watu real sana kwangu, ambao wengine ni stranger tu mtandaoni.
Sure.
Kwa hiyo kama ningekuwepo ile ni mtu wa siheshimu mtu, sijali kitu chochote, nadhani kuna fursa zingine pia ambazo zingenipita.
Da, kweli.
Mimi yani unaweza usinipe msaada wa kifedha, lakini nikikufahamu wewe, kama utaweza kunipa connection ya kitu kingine ambacho nikikihitaji nitakipata kwa haraka, huo ni msaada tosha.
Kwa ili upate hivyo vitu unatakiwa uongee vizuri na watu.
Sahihi. Ni mistake gani ambazo wakamalia wengi wanazifanya?
Wakamalia wengi wanafanya mistake kwenye kucalm, yani ile calmness after loss. Yeah. Ujue betting inahitaji discipline. Ogopa mchezo ambao mtu anakuwekea milioni 100 afu anakwambia unaweza kuichukua hii milioni 100 kwa jelo. Yaani ashajua kabisa 100% anapita na hilo jelo lako. So amekuwekea milioni 100 kwamba chukua hili jelo, yaani unaweza ukachukua kwa jelo, mwambie mi sitaki milioni 100, nataka niweke 50,000 nichukue laki.
Basi.
Hapo ni 50-50, yeye mwenyewe kichwa lazima kimwake. Sasa pale unakuta labda mtu sawa akafanya hivyo, kastake labda odds ndogo mbili tatu, imeisha. Anataka aforce afanye comeback, yani amepoteza laki, kwa hiyo anaweka laki, alafu aliweka odds mbili, saizi anaweka odds tatu ili arudishe faida, arudishe hasara na faida. Sasa unakuta ameandaa slip, yani ile akiwa hayai, ili mradi tu afanye recovery, baadaye hela ile nayo inapita. Ndo hivyo watu wanachoma akaunti, ila jiwekee tu limit, yani kwamba leo naweka slip hii, ikichana tukutane kesho.
Bana noma. Na ni option gani ambayo unahisi wakamalia wengi sana uoga wanahisi ni salama au wanahisi hiyo ndio option ambayo ni rahisi, lakini kwako unaona kabisa hawa watu hawajafanya research, hii option ni matatizo?
Option ya under.
Sio ya kuiamini kabisa.
Yani watu wamekaa pembeni wanaangalia mpira, timu zimeingia uwanjani zinacheza mpira ili zifungane, wewe unaenda kubeti eti zisifungane.
Fungane.
Yeah, yani malengo ya watu wote wewe ndo unaenda unayazuia pale, na ndo maana zinakuaga na odds nyingi, kwa sababu wanajua ukiweka hapa wewe una roho mbaya. So ukipiga Umepiga kweli.
Kwamba haiwezekani.
Option ya under sio ya kuiamini hata kidogo. Yani kuna memes fulani hivi ambazo tulikuwaga tunaziweka kipindi hicho, dakika ya 4 goli la kwanza linafungwa, alafu first half umecheza under 1.5.
No.
Kwa hiyo una kama dakika 40 hivi za kujitundika madripu.
Za kuendelea kusikitika, kuhuzunika. Eh, bana, noma sana. Na cash out kwako unaichukuliaje? Ni mtego au ni nini? Maana
Ah, cash out ile ile nzuri. Yeah, cash out ile nzuri, yani ile pale, kwa sababu kuna mtu mwingine kaandaa games zake, au sio? Katika zile games yeye labda alikuwepo ana shida na hela ya kiasi fulani, so cash out inamrahisishia kwamba kuna zile game ambazo yeye alikuwepo aziamini vizuri zikachezwa mwishoni, alafu ile hela aliyokuwa anaitarget imekaribia na kufika yote, akaichukua.
Msha kutokea situation ambayo unataka ucash out alafu naona system inakataa kabisa, alafu baadaye ukashangaa kitu kimeitika, yani ulikuwa unataka ucash out, system ikagoma, ni inatokea kwenye mtandao, ila ukasubiri kiunyonge, Unasubiri kiunyonge, lakini mwisho wa siku unakuja kushangaa mambo yamebadilika.
Ndo sababu ya kuacha.
Mwisho wa siku ushakutana na situation kama hiyo? Ilikuwaje?
Yani mi nilishasema juzi kati mwezi wa kwanza kama sikosei, niliposti mkeka wangu ambao niliweka 8,000 kama sikosei, 8,000, 9,000, alafu nikaacha cash out ya milioni 27, alafu mkeka ulikuwepo na odds 19,000 sijui 23,000.
No.
Odds 13,000 kama sikosei, yeah. Odds 13,000.
Odds kama pesa ya kustake. Odds nyingi.
Yeah, niliuposti ule mkeka, washikaji waliuona pale, ilichana game moja tu.
Da. Sema mzee una kismati sana.
Yeah, sema kwa kipindi hicho sasa hiyo situation imenikuta wakati tayari yani nisha make, yani nishaona kabisa hii hela hata ikipotea, yani sio hela ambayo itanitia stress kama ile ule mkeka ungenikuta kipindi hicho.
Sijui
We imagine mkeka naufuatilia, labda nimechill niko kwenye gari, alafu tuongelee hiyo cash out imekuja kipindi hicho ambacho yani geto langu linapigwa mwangwi kwa sababu lina godoro peke yake tu.
Ah, hapo lazima ubonyeze kidogo.
Pale ningevuta cash out mapema Sana, eh.
mapema kabisa. Na ni option gani kama ungekuwa na uwezo wa kuiondoa ungeiondoa kabisa?
Hiyo hiyo under.
Under unaichukia sana.
Yeah, yani hiyo under ya kwenye magoli main. Yeah. Ile pale kuna, yani kuna ile umecheza under labda over 2.5, goli la kwanza limepatikana dakika 20, wanaenda we 1-0 1-0 mpaka dakika 85, alafu goli la pili linapigwa dakika ya 89, goli la tatu linapigwa dakika ya 94, tayari mkeka umechanika.
Na mkeka wako wewe waga unaangalia mara kwa mara au ndo ukishatia stake yako unasubiri au ndo ule mzee wa
Hamna, mi sina ile setup yangu ile pale, unaangalia game saba kwa pamoja.
Ta ta ta?
Eh. Ko nawasha devices zote zile zinaonyesha mpira.
Na kwa siku waga unaangalia mechi ngapi?
It depend na hiyo siku kuna games gani, lakini pia sio kwamba kila siku lazima niangalie mechi zote, naangalia mechi zile ambazo ni highlight, yani popular tuseme.
Bana, noma sana. Taivina, naamini pia utakuwepo unajihusisha na mambo ya mahusiano, unajihusisha na mambo ya mahusiano, najua ni mapana sana.
Yeah.
Yeah. Unahisi wewe pressure kubwa ya mahusiano ipo kwa wanaume ni kwa nini kuliko wanawake?
Kwa sababu
Mahusiano, maisha in general.
Yeah, kwa sababu saizi ukiwa una mkwanja, kuna possibility kubwa ukapata mwanamke ambaye mwanaume hana mkwanja hawezi kumpata, na vijana hawana mkwanja, so kwao hiyo ni changamoto. Ndio maana wengine wana focus sana ni kutafuta kazi, na wengine wanasema da, nikipata hela. Hujawahi kutana na zile comment wanasema nikipata hapa napita, nikipata hela hapa napita?
Pata hela.
Au zile wanasema kipindi hicho, yani wanasema kwamba hivi pale nikienda na milioni 10 pale sifanyi hivi, sifanyi hivi, yeah.
Atakataa.
Kwao unakuwa unajua kabisa washikaji wanajua kama hela kwenye mahusiano saizi imechukua nafasi kubwa sana.
Muhimu. Lakini naona ni sawa pia kuolewa au kuoa kwa sababu ya financial security.
Sasa kwa upande wa wanawake sijajua, ingawa mi naamini kwamba mwanamke kama mwanamke yuko makini na mwanaume yuko makini, yani wanaweza wakatoka 0 to 100 very quick. Ila tu mchizi katika mbanga za hiyo safari hataki stress nyingi, yani anadili na mambo ya msingi tu. Sasa kama jamaa anakuwa labda ameenda kutafuta huko, alafu wewe huku umepita mlango wa nyuma ili mradi tu labda upate 100,000, 200,000, jamaa akifika ile inakuwa imemkata yale maumivu nini, ndo ile sasa baadaye washikaji wanapata hela na wenyewe wanatafuta sasa watu wao, naanza kusema ah, mimi nimetoka naye toka kipindi hana kitu, saizi ana kitu, ameniacha. Sawa, umetoka naye kipindi hana kitu, kipindi hana kitu ulikuwa unamfanyia nini?
Kuna msapoti.
Ndo unakuta kipindi hana kitu ulikuwa unamwambia kwamba mwanaume mwenyewe nakulea tu, mimi nakuletea diko nini, kumbe hela zenyewe unaenda kunachukua kwa washikaji. Jamaa zile disrespect anazichukulia, ipo siku zitaisha. Zikiisha ndo hivyo, naye sasa naye anaamua kufanya vitu anavyoona ni sahihi.
Da, kweli. Na unahisi ni makosa magani makubwa sana ambayo vijana tunayafanya kuhusu pesa?
Kuhusu pesa, pesa bana, pesa bwana ni kuchukulia kwa udogo, yani ujue katika au unaweza mimi niko na app moja hivi inaitwa Money Manager na track mahesabu yangu ya mwezi mzima.
Yeah. Okay.
Yani pesa tabia yake ya kuisha ni ile kwenye vile vitu vidogo vidogo ambavyo unaviona ni avili pesa, vile ndo vinakula pesa sasa.
Ndio vinakula pesa.
Kwa hiyo pesa inahitaji discipline kubwa sana. Yani discipline mojawapo kubwa ya pesa ni inatakiwa uspendi kidogo zaidi ya kile ulichokiingiza, yani asilimia kubwa ziende kwenye kuinvest na asilimia chache kwenye kusave kama backup, just in case kile ulicho invest kimeenda, ile saving ikufanyie ikusaidie backup ya kufanya comeback. Yeah.
Na umefanya hivyo, umepata pesa, umeshakuwa na pesa, utasikia tu mtaani, da, yule jamaa pesa zimembadilisha bana. Yule jamaa tokea amepata pesa amebadilika kabisa. Wewe binafsi kwa upande wako unahisi pesa humbadilisha mtu au inamuonesha uhalisia wake?
Hapana. Yaani pesa ili pesa iendelee kubaki mkononi mwako inatakiwa uwe na addiction nayo. Yaani the time ambayo utaona hela nilizonazo zimetosha ndo the time unaenda kuwa broke mazima. So mimi na wewe tulikuwa tushazoea tunakutana kwenye michongo yetu labda ya laki, 200,000. Mimi inafika time ambayo naanza kufanya michongo labda milioni, milioni 2. Hivyo automatically pia kuna sehemu fulani hivi mimi na wewe hatutagongana sana. Yeah, so unatengeneza mzunguko ambao unaendana na wewe, lakini hiyo ni kwa faida ya financial, yani faida yako mwenyewe financial, sio kwamba labda niseme labda unawakunjia watu eti makusudi kwa sababu umejipata. Kwa sababu okay, mimi nilikuwepo ni mwanao ndio, tumestruggle sana, tumesoma wote kuanzia primary mpaka chuo kikuu, sawa, ni mwanao. Je, wewe saizi mimi ni mwalimu, napata mshahara tuseme karibia 800,000 kwa mwezi. Wewe ni mwanangu, ni mfanyabiashara unaye run kampuni ambayo ina takriban ina worth milioni 400, 600. Leo mchana nakupigia simu kwamba mwanangu, inatakiwa tukutane Makumbusho Mwanga Tower pale chini, tukagonge zetu kofi pale chini kwenye kefu, afu tuongee mawili matatu. Muda huo huo wewe una flight ya saa 9, inatakiwa uende Dubai kwa ajili ya kufunga stoku ya mzigo wako ambao inatakiwa uipokee, yani huku dawa upokee immediately ili kampuni liendelee kulani.
Okay.
Utanisikiliza mimi kwa kuwa ni mwanao ambaye anahitaji tu tugonge kofi?
Hamna. Hapo inabidi ukamilishe mitikasi yako.
So kuna muda ambao unakuwa una focus na zile calls ambazo pia washikaji ndo wanadili sana na mbanga zako wewe, lakini pia lazima utenge time ya kudili na washikaji ambao bado ni wanao. Yani mitikasi hatuwezi wote tukasema eti wote tubeti tu, labda tuseme mimi na beti Anskana sijui nani nitakutana nao kwa sababu nao ni wakamalia many times.
Yeah, sure.
Wewe ni mwanangu, tumesoma skuli sana nini, lakini kwa saizi wewe labda ni engineer, unashinda sana barabarani. Engineer anatoka labda ofisini saa 12 ndo anaanza kuwa active. Mimi saa 12 ndo live score imeanza kuchangamka.
Bize na kazi yako na wewe.
So mwanangu engineer ananipigia simu kwamba wewe tukutane sehemu fulani hivi tukagonge msosi nini, alafu mimi pia na mimi niko kutetea ugali wangu. Yaani yeye kashautetea kwake asubuhi, mimi ndo naanza kuutetea kwangu. Inabidi upate washikaji ambao wanauelewa. Yaani
Au at least mnaendana field, mnaweza mkaa.
ujue yani ushikaji sio lazima eti wote muwe nacho. Hapana, yani ni kuelewana mazingira tu. Na wewe ambaye uko nacho usimtreat mshikaji wako wa zamani kama chawa.
Da, noma sana.
Yani ambacho uko nacho leo, jana ukuwa nacho. Yani tuseme, ngoja niweke hivi, ukiwa umeshapata hela, jua kabisa kwamba kuna washikaji ambao wana hela nyingi kuliko wewe na bado wanazipambania sana. Na ukiwa unataka labda hiyo tuseme ni ile kwamba ukitaka uone kwamba umeshajipata hela ndo hizi hapa, jua kabisa kuna washikaji ambao wako nazo hizo hela na wanapambana kila siku. Lakini pia ukiwa unataka ujutie kwamba hizi hela nilizonazo ni ndogo, tambua kuna washikaji ambao wana vitu, yani vitu ulivyonavyo wewe, wao ndo dream yao ya maisha. Yani wewe unasema leo hii milioni 1 mimi naibetia, kuna mmoja dream yake, yani dream yake anakuambia siku nikija kupata milioni tu nimetimiza malengo yangu yote ya huu mwaka.
Yeye ndo anaitamani. Sure. Hauhisi kama hicho ni moja ya kitu ambacho labda pia kinatofautisha mindset ya tajiri na maskini kwenye kuweza Kuweka malengo.
Hiyo ni sahihi. Yaani tajiri anaweza labda akakupigia foni tajiri mwenzake akamwambia kwamba dakika 0 na kupigia tena dakika 1, alafu asimpigie mpaka kesho au kesho kutwa. Na hiyo kesho kutwa tajiri yule mwingine ambaye alimpigia akamtumia message kwamba ukiwa active ni cheki. Anaelewa kwamba kuna ubizi wa hapa na pale. Lakini sisi maskini tushakuona kwanza, yani wewe ushapata chede mbili tatu. Tunakuvutia waya, unatuambia dakika 0 unaturudia, alafu unamaliza siku 2.
Ah, yule jamaa analinga yule.
Sisi tutakuwepo, atarudi tu, sijui nini na nini, hakuna atakayerudi mkubwa, hakuna atakayemrudi.
Tarudi tu. Hii dunia ndogo hii.
Yani mtu ambaye alikuwepo huko amefocus na ratiba zake, baadaye akija akapata downfall ambayo itamrudisha chini. Amepata downfall kwa ajili ya mazingira yake tu tofauti, ila sio kwamba eti kwa sababu alishindwa kukopu na wewe vizuri au kuna disrespect alikuonyesha. Hapana, labda hiyo ni karma. Karma, mimi na I believe in karma, naamini kabisa.
Ipo.
Yani ukimfanyia mtu kitu kibaya kitarudi tu mbeleni kwa njia yoyote, comes around.
Tarudi tu. Nakwambia what goes around comes around. Kwenye bio yako pale mwanangu unasoma accountant pia, ndio kitu ambacho ulikipiga chuo hiki nini au ndio kitu ambacho professional unakisomea?
Ndio, mimi ni accountant, watu wanipe ajira.
Akupe michongo.
Watu wanipe ajira niache kucheza kamari. Mimi nimesoma mahesabu na ndo kitu ambacho nilitamani sana nije kukisoma.
Okay. Da.
Yani nilitamani sana nije kuwa mwana mahesabu noma sana. Lakini unfortunately nikaja kuangalia kwamba okay, nimeshasoma lakini dream ambayo nimeipanga kuja kufikia miaka 30 niwe nimezitimiza kwa mshahara wa hii profession wangu hazitatoboa, kwa sababu pia nimezaliwa familia ya kimaskini sana. Kwa hiyo niko na chain nyuma ambayo inanitegemea. Kwa hiyo hiyo chain kama ingekuwa ni kwa mshahara wa profession yangu isingetosha.
Bada, kama nawe pia una cheni ya kutosha ambayo inakutegemea hapo nyuma kwako, nikwambie tu kwamba huku kuna kitu inaitwa Soka Ligi, zaidi ya milioni 10 kuweza kutoka kwa shilingi 100 tu. Kwa hiyo kama una baba, una mama, una mjomba, una shangazi, alafu mfukoni una shilingi 100 tu na hujui ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawafanya wacheke, unaweza ukawafanya wafurahi, nikwambie tu kwamba Sokabet kuna kitu kinaitwa Soka Ligi. Kila baada ya dakika 2 washindi wapya wanapatikana na mchezo mpya unaanza. Kwa hiyo ingia hapo, tia bashiri yako kwenye mchezo wa mpira wa miguu ambao kila baada ya dakika 2 mambo yanaingia, mambo yanatoka. Mzee baba, hebu niambie bashiri yako ambayo hautakuja kuisahau. Moment.
Bashiri ambayo sitakuja kuisahau,
So far mpaka sasa hivi.
mwaka jana 2025 tarehe 3 Januari ya mwaka jana ni siku ambayo nilibumu huo mkeka, naweza nikasema ndo nilioshangilia mimi mwenyewe, yani ile kutoka moyoni, yani ilikuwa ni noma. Tarehe 2, yani usiku wa kuamkia tarehe 3 ndo kwa mara ya kwanza kuna bro yuko nyuma ya kamera.
Yeah, big shout out kwake pia.
Huyo ndo ambaye alienda kuichukua gari yangu ya kwanza ambayo nainunua.
Da.
Mimi ndo nimenunua gari kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mwaka jana tarehe 2 Januari. Sasa mimi nilikuwepo natamani sana gari, yaani mimi nimenunua gari sina hata mia mbovu niliyobaki nayo, yaani nilikusanya masilesile yote, akaunti zote, alafu ilibaki ni kama 21,000 kama sikosei kwenye kwa sababu hata mafuta yenyewe hawa gari waliichukua, alafu hamna mtu atakayeleta huko kwa sababu gari haina mafuta na hela zote.
Hata hujui mafuta itakuwaje hapo.
Yani Isa Tambuu yule unamfahamu? Isa Tambuu yule, ile siku alichoka. Yani katumiwa gari, ilikuwepo ni gari ya bei ya kawaida tu, ni Crown Athlete.
Okay.
Yeah. Sasa ile Athlete bei ambayo nilinunulia ile gari na the way nilivyoilipa, yani unaona kabisa huu ni mtoto wa mtaani huyu.
Amepambana.
Hela Oya, kuna namba inakuwekea milioni ya
Yeah, kuta ameingiziwa na namba tofauti tofauti nyingi yani.
na inatakiwa gari ifike leo leo. Kwa hiyo sasa kuna hizi namba za simu, kuna namba moja ilikuwa na zaidi ya milioni 7, ambapo huo ni muamala ambao itakiwa uende wote ili hela itimie.
Okay. Yeah.
Sasa nimepigwa limit ya milioni 5 mwisho kutuma. Hizo milioni 2 inabidi nisubiri mpaka saa 6 usiku ndo nitume tena.
Ndio utume tena.
Alafu mimi namzuka gari tayari washakubaliana mimi niletewe gari. Jamaa wananiambia kwamba hapo fanya tu utishe au kama vipi, ondoka na funguo, acha gari na kadi.
Kesho utarudi.
Utaikuta asubuhi. Mimi nikasema funguo mimi nitaipeleka wapi?
Yani mimi nataka gari.
Tunataka chuma hapo. Basi bana, washikaji yani ile kwamba oi, by saa 6 usiku na kuwekea milioni 2, mwekee milioni 2. Nani Alifa. Jina lake la mbele la Isatambue hilo Alifa.
Anaitwa Alpha. Oh, exclusive kabisa hiyo. Bwana Alpha.
Kwa hiyo bana, ile siku sikubaki hata na mia mbovu mfukoni. Kuna mwanangu anaitwa Prolific ndo alitoa 20,000 ili gari iwekwe mafuta, gari iletwe mtaani.
Okay.
Alafu Sativa naye akanitumia 50,000 ili gari niende nao misele usiku. Kitu ambacho mimi nimebaki nacho na miliki financial ni 22,000 kwenye betting, ambapo ilikuwa imebaki buku kwa sababu 21,000 ilishabetiwa.
Do.
Guess what?
Hiyo 21,000 sasa ndo naitegemea.
Asubuhi, yani kwanza ile siku nimekaa naiangalia ile gari mpaka saa 7 saa 8 usiku, nashangaa ise ni kamari, kwa sababu mi ilikuwa ni mwaka mmoja, yani mimi nimeanza kukaa geto lile ambao nimekwambia la kule Twangoma mwezi wa 10 tarehe 3 2023, alafu ikapita 2024, alafu tarehe 2 ambao tuseme usiku wa kuamkia tarehe 3 mwezi wa kwanza napata chumba within a year.
Ngoma. Yeah, ndani ya mwaka mmoja tu afu unaona kama
Yeah. So ni kitu ambacho hata mwenyewe kilikuwa kinani surprise like inawezekana vipi?
inawezekana. Kumbuka zile struggle za Mwanza, Arusha, wapi kabisa. He?
Lakini pia baadaye nikawa naona man, I deserve.
Yeah.
Nilikuwa naona kabisa na deserve hiki kwa sababu discipline pia ya kutunza hela, discipline ya kumanage zile riski zile. Kuna siku ambazo nilikuwa unapigwa 200,000 usingizi hauji, yani unapigwa 200,000 unakaa kwenye chumba cha 40,000.
Unaona kabisa da nimejila.
Yani unaona ni nini hiki nakifanya.
Da.
Anyway, huo mwaka ndo naweza nikasema ile siku ile ndo slipu niliishangilia mno. Huwezi amini, asubuhi mida ya saa 12 saa 11 ule mkeka ambao nilibetia ile 21,000 niliyobetia train odds 366 za basketball zilitoa.
Do.
So yani sijajua kama ilitakiwa ninunue gari ndo nishinde yale mamilioni au vipi, kwa sababu the time natafuta hela ya kununua ile gari nimemtafuta sana kwenye matreni mpaka ikabidi niweke hela taratibu, ambapo kama ningepiga mshindo kama miwili tu kama ile mapema.
Umestruggle, umepambana kidogo kidogo. Da, noma sana.
Yeah, so ile ndo winning yangu kubwa ambayo ile nitahadisia mpaka kama grandpa.
Ilikuwa shilingi ngapi hiyo mzee?
Ilikuwa milioni 9.
Da.
Nitaka nisiseme ila nimekuja kugundua kumbe siku ile tuliipost.
Ah. Na winning kubwa ambayo pia umeshawahi kuipoteza ni, I mean pesa kubwa ambayo umeshawahi kuipoteza.
Sasa kuipoteza.
Yeah.
Kuipoteza hapa nitakupa majibu mawili. Kuna pesa kubwa niliyowahi kuipoteza, alafu kuna pesa kubwa iliyowahi kuniuma. Cha ajabu kati ya hivyo vitu viwili, pesa iliyoniuma haizidi amount ya pesa kubwa.
Okay. Kwa still bado yani tukisema tuweke bado ile furaha yako bado inaifunika ile ambayo ulishawahi kupotezwa.
Yaani unajua ilikuwaje? Hela kubwa niliyowahi kuipoteza ni mkeka ambao Ilikuwa ni tena alikuwaga ni Madrid, alikuwa anacheza sijui na timu gani, alidraw ile game. Ule mkeka mimi nilikuwepo nimetoa 500,000, Sativa alitoa milioni 3, kuna jamaa yetu mmoja anaitwa Godid alitoa milioni 2 na 500,000, so jumla milioni 6. Waliniambia mimi nipige sessions za raundi mbili mbili, yani ni stake milioni 2 ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani in short kwenye ile milioni 6 ipatikane kama milioni 8, milioni 10 hivi. Oi, mimi nikaambia wanangu, kwa kuwa mmeshatuma dusko, mimi na riski hela yote kwenye game moja.
Yote. Du.
Nikajilipua yote nikampa Madrid. Yani ile game naiangalia hivi nasema da, hii hela hii
Itakuwaje?
hii hela hii ndo inaondoka hivyo. Ila kitu ambacho nashukuru niliwaambia washikaji before, yeah, kwamba nimefanya moja mbili tatu, kama vipi tusikilizie, na washikaji nao wakasema yeah, yawezekana ikawa hela.
Wakakuelewa.
Ile hela ililiwa milioni 6 yote.
Da.
So ambacho kilitokea, ilibidi sasa mimi chede ambao nimebaki nao mimi, kwa sababu pale kwenye ile milioni 6 yangu ilikuwa 500,000 tu, ilibidi mimi hela nyingine ambayo nilikuwepo nayo nijitahidi ni force comeback, angalau turudishe tena chede ambayo ilikuwepo.
Ambao umetumia kustake.
Yeah. So hiyo ni hela kubwa ambayo nimewahi kulost, ila hela kubwa ambayo imewahi kuniuma, huyu jamaa bana ashawahi kupita na ada nikiwa chuo. Yeah, ikabidi mi nishindwe kuingia UE.
Da.
Yeah, nikajaga kufanya special
Lakini special ulifumua fresh.
mapema sana, yani dakika za mapema.
Da. Sema ni imani, nakwambia imani, ulikuwa na imani. Sema hao ndo tabia tokea huko shuleni.
Yeah.
Haya mambo yameanzia tokea Isanga huko.
Ai bana, yani kitu ambacho mimi namshukuru Mungu, uwaga nasema kwamba mimi sio kwamba ni hard worker kuliko washikaji wengine wote ambao pengine mi naweza nikawa nimewazidi kwa baadhi ya vitu fulani, ila pia kuna yani kwenye mafanikio ya kila mtu kunakuwa ile mtu anakuwa anaweka juhudi, anatumia akili nyingi sana, sala nyingi sana, lakini pia Mungu pia kwa asilimia fulani anakuwa ameamua kumfungulia kitu fulani, kwa sababu mimi nilikuja kuigundua hicho kitu baada ya kipindi fulani hivi. Nilikuwa nawaza sana, yani natamani niwe kama rafiki zangu fulani. Yani kuna washikaji ambao mi ilikuwa tayari wenyewe washaendelea maisha yao kitambo. Yani mimi ndo kwanza 2023 hata geto ambalo nilikuwa nakaa limedisappear, nimekaa kwa watu almost mwaka mmoja, sina geto, sina chochote.
Geto la Twangoma hapo tayari na kwenye mambo yashakuwa mengi.
Sasa ile hela pale ile ilikuja baadaye, ile ilikuja baadaye na iongelea before.
Okay.
Kwa sababu mi baada ya pale Twangoma ilikuwa ni non stop, yani kila baada ya miezi 6 na shift nyumba, kila baada ya miezi 6 yani mpaka saizi, yani saizi mi nakaa kwenye nyumba ambayo yani humo humo kuna setup kubwa ya studio, humo humo kuna sehemu ambayo watu wanaweza wakakaa wakaenjoy waka have fun, lakini pia hapo hapo pana gym.
Humo tu kitu kinaitika. Okay.
Yani ni sehemu fulani, mi kwangu nyumbani kwangu ni sehemu ambayo huwezi kuwa bored,
Wewe mwenyewe unajihisi upo comfortable, una enjoy.
yani niko comfortable, yani hamna mtu ambaye atakuja pale home akose kitu cha hobi yake.
Yeah, sure. Sure.
Yani kila kitu kipo na vimejipanga.
Na wakumbushe kabisa ni sababu ya betting, sababu ya mikeka.
Yeah, of course, kamari.
Yeah.
Kamari, kwa sababu by the way kuna project kubwa sana hivi karibuni nitaiachia ya mziki, kwa sababu niliapa kwamba kivyovyote vile nikija kupata hela ambayo nitaweza kucreate studio yangu mwenyewe nitafanya mziki kwa ukubwa, na ndo ambacho nitaenda kukifanya hivi karibuni, very very soon.
Bana, kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana ndoto zake, na mimi hata mwenyewe pia una malengo yako na ndoto zako, lakini haujui ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapata mkwanja. Nikumbushe tu kwamba hii ni BehindZeVibe Podcast, tuko na fundi kabisa Betting Guru, hapa namzungumzia Taivina. Tumepiga naye stori nyingi sana, lakini mimi nakukumbusha tu kwamba uendelee kubashiri, uendelee kubeti kupitia www.sokabet.co.tz. Sasa mwanangu, tunaenda kumaliza session yetu na kitu ambacho kinaitwa quick fire. Ya, hapo nitakuwa nakuuliza maswali na unahitaji kuweza kujibu chap kwa haraka.
Yeah.
Over 2.5 au GG,
Over 2.5.
home win au double chance, weekend game au midweek game,
Double chance. Midweek game.
mechi moja salama au mkeka wa mechi 10,
Mkeka wa mechi 10.
Messi au Ronaldo?
CR7.
Kuna mtu amefurahi huko. Okay, mapenzi ya kweli au pesa nyingi?
CR7 all day. Mapenzi ya kweli. Walai.
Fanya kazi unayoipenda au inayolipa sana?
Yani hapo naweza nikatolea maelezo kidogo tu.
Yeah, quick fire. Yani tolea maelezo baba.
Yeah. Yeah, yani kama unafanya kazi ambayo unalipwa lakini kwenye hiyo kazi hauifurahii, yani ni mateso matupu. Not safe.
Kwa at the end of the time unatakiwa ufanye kitu unachokipenda.
Yeah. Hata kama kinalipa sana
Da, sawa. Kuangalia mechi uwanjani au kwenye TV?
kwenye TV.
Kwa kumaliza, ni red flag zipi ambazo wewe binafsi unasemaga hizi zenyewe ukiziona kwa mtoto wa kike?
Kwa mtoto wa kike. Red flag kwa mtoto wa kike. Bana. Hili swali hili.
Sije likakugombanisha na mamdogo.
Hapana. Hapana, mi always ujue mimi nafurahi sana yani mtu akinipenda vile mi nilivyo. Yani mimi ukinipenda the way ambavyo niko real, hautahangaika yani kuishi na mimi kwa sababu kila ulichokiona ndo uhalisia wenyewe.
Okay.
So red flag kwa mwanamke bana, mwanamke wa call nyingi za yani call nyingi za washikaji, alafu kigezo kile cha ni familia au mwanangu tu.
Mwanangu tu, mwanangu.
Ise. Ni bora tu ukachili na wanao huko, niache tu.
Au na wewe uwe mwanae tu.
Au mimi na mimi niwe mwanae, kwa sababu yani kama kwa siku mtoto wa kike unaweza ukapigiwa na wanao zaidi ya 8, 9, 10 kwa siku. Mi sidhani mzee.
Inakuwa no.
Yani unajua hicho kitu kibani nini? Kwa sababu mimi ni mwanaume.
Sure.
Mi mwenyewe naweza nikasema niamue niwe mwana kwa mwanamke fulani, lakini ambacho kitakuwa akilini mwangu na ambacho naweza kukifanya najua mwenyewe.
Auone kabisa ule uwana, auone kabisa kama unatoboa.
Yani najua mwenyewe.
Sure.
So hata mwanamke pia naye akiniambia kwamba ana geng la watu 10 ambao ni wana tu, yani kwamba wale wana 10 wote wale ni lula.
Haiwezekani kwa sababu mwenyewe unajijua kabisa ni mwana kwa mtu fulani, lakini una mawazo.
Si washikaji.
Yeah, sure.
Yani si ni washikaji. Kuna vikao ambavyo sisi machizi tunakaa wanawake hawapo.
Sure.
Na ni siri kubwa sana ya washikaji hiyo.
Unajua kabisa hapa usalama ni mdogo sana.
Yeah, so hiyo ni moja ya red flag kubwa sana.
Bana, ilikuwa ni BehindZeVibe na tulikuwepo na Taivina. Shukrani sana kwa ambao walikuwa wanatufuatilia tokea ambavyo tunaanza hadi sasa tunamaliza, lakini hatuwezi tukamaliza hivi hivi. Hii Taivina kuna vina kabisa, afu usiache hata vina. Utakuwa hujaongea kwa kina. Uone kama tumezingatia vina.
Si unaona mwenyewe tuna cruise na mandinga, mikeka ichaniki, kila slip tunashinda. Kimasiara, nimeanza kula dusko kitambo, kamari ndo inafanya tunasikika huko ng'ambo. Najua mtasema majigambo, pesa inapatikana kwa mipango. Tunakupa odds bure, we ni kununua bando. Unapiga mizinga kwa masela kila wiki au na hela, na maisha autoboy bila riski. Unaponzwa na uoga, unakosa hata hela kununua boksa, mwisho unasema wamekuloga. Hii wenzako wanabeti kwa bidii, kwani huoni huko XIG wakamalia hatuwezi kulala, vile tunabeti hadi mia inatolewa kafara. Kimasiara hakuna muda wa kwanza kulemba. Kimasiara tunajenga mijengo site na
Kimasiala. Bana, noma sana kimasiala, weka 50,000 upate laki, buku mbili jelo usepe na kaki, si tumenyoka wao wakiwaki, Sokabet blandi kubwa wao ni feki.
Yeah.
Bana, ilikuwa ni BehindZeVibe na tulikuwepo na Taivina. Big shout out my brother.
Respect Mwanangu, shukrani sana.
Umetisha sana. Nikutakie uwekezaji mwema.
Shukrani sana, nashukuru kwa kunikaribisha hapa pia. Kama kutakuwa kuna jambo lolote lile, simu moja tu.
Shukrani sana bro.
Pamoja sana.